Pake. Yaani ndio sehemu sahihi hapa ulipoingia. Na mimi ndio Mbosso mwenyewe.
Wewe ndio Mbosso.
Ndio mwenyewe.
Sio kweli.
Sio kweli? Sasa nataka Mbosso awe nani?
Wewe ndio ulikuwa unachati naye na unaongea na wewe?
Ndio mimi. Hutaki kuamini kama mimi ndio Mbosso.
Sio mimi nitaamini Mbosso namjua sio huyu.
Sasa sikia nikwambie. Ukumbuke kwamba tayari umeshamuua mume wako kwa sababu yangu. Uwe mpole hivyo hivyo na ufanye kile ambacho mimi nahitaji ufanye. Nje na hapo natoa hii siri. Polisi wanakuja kukukamata. Toa begi. Leta simu. Leta simu. Saula kila kitu.
Eh?
Unisikia? Nimekwambia saula kila kitu. Vua, vua, vua zote hizo. Oh, mimi nahamisha nani begi zako hizi napeleka chumba cha pili alafu nakuja sasa hivi.
Unahamisha kwa nini?
Hii naweka chumba hiko chingine cha pili.
Kwa nini sio chumba chako?
Hiki chumba changu na hicho chingine chumba changu. Hapa kwetu. Sijapanga hapa. Hapa kwetu. Kwa utawala.
Sawa. Hadi simu.
Hii switch mbovu. Kwa hiyo naenda kukuchajia chumba cha pili. Sawa?
Mungu wangu, nimemuua mume wangu nikizani ni Mbosso kweli. Jamani kumbe ni
Yaani wewe ni kijamii unapenda kudeka. Ah. Ah.
Nipongeze.
Hapa nashukuru sana. Maji mnachemsha nini? Mbona tamu sana. Eh?
Hapana.
Yako vile vile. Yana tofauti. Haya mama, wewe nijibinue kidogo kwanza. Haya.
Mungu wangu, nimemuua mume wangu nikizani ni Mbosso kweli.
Wewe kijana. Wewe kijana yuko wapi? Oh my God. Ishakuwa dunia nyingine. Na wewe hapa nakuuliza, wewe ni nani hapa?
Yeye ni wa huyu kijana alikuwa
Kijana. Nani yake wewe? Sasa sikiliza. Sawa. Hiki chumba hiki nishapata mpangaji. Na yule aliniomba kwa siku hizi mbili tu. Nishapata mpangaji hapa. Kwa naomba chukua kila kilicho cha kwako. Kama umetapeliwa, umetapeliwa wewe na huyo kijana aliniomba kwa siku mbili, ondoka.
Natoka.
Yaani bado umechelewa?
Yaani unachelewa chelewa sasa mimi unategemea mimi wewe. Sasa hivi napigiwa simu hapa nakuja mtu hapo. Mbona umezidi kukaa tu hapo vipi? Wewe nikisema kuondoka, sawa? Hapa sio kwako. Umenielewa? Wewe. Huu mlango wangu kuanzia leo hakuna kugusa mtu yote. Yule paka wako kama amekutapeli, amekutapeli wewe. Pumbavu kabisa. Mimi sijui mtandaoni mtakula kwenu wajinga wakubwa nyinyi.